Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kuzungumza mawili matatu juu ya kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Ikumbuke kwamba ligi kuu tayari ishaweza kuanza na hii ni raundi ya pili kwa watu wengine ambao walikuwa hawana michezo ya kimataifa. Kwa upande wa klabu ya Young Africans, wao wanaanza safari yao ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara mara baada ya kuweza kumalizana kibarua cha awali kabisa katika ile hatua ya awali katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanakwenda kutupa karata yao ya kwanza kabisa katika hapa nazungumzia ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ambapo kwa siku ya leo klabu ya Young Africans imeweza kuwasili pale katika nazungumzia ambako wanakwenda kukutana na Kagera. Tayari kikosi kimewasili katika ardhi ya Kagera tayari kujiandaa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba, ambapo tutakwenda kushuhudia Yanga wakianza zile mbilinge mbilinge za ligi kuu ya soka Tanzania Bara kwa mara nyingine tena, wakianza kuweza kulitafuta taji lao lingine endapo wakifanikiwa kuweza kufanya vizuri katika mashindano haya ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Lakini wakati tunaendelea, nimekusogezea taarifa juu ya kikosi ambacho kimeweza kutangazwa na kocha si mwingine bali ni Nasreddine Nabi, akitangaza majembe ambayo watakaoanza katika mchezo huo na pia wale ambao watakaokosa katika mchezo huu ambao pia ameweza kuwatangaza ambao watakosekana katika mchezo huu, kwa sababu kuna watu pia ambao wana majeraha ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo imeelezwa kwamba ambao wanakosekana katika mchezo huo ni pamoja na Faridi Musa pamoja na hapa nazungumzia Attohoula Yao Kouassi katika mchezo wa kesho Kagera Sugar dhidi ya hapa nazungumzia Young Africans katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu msimu huu. Young Africans imethibitisha kuwakosa nyota wawili, hapa nazungumzia Yao Kouassi pamoja na Faridi Musa ambao kwa sasa wanasumbuliwa na majeraha ambayo wako nayo. Kwa hiyo watakwenda kukosekana katika mchezo huu mkubwa kabisa. Lakini pia mimi nimekusogezea kikosi kama nilivyokuambia ambacho kinachoanza dhidi ya Young Africans, ambapo utakwenda kushuhudia mbungi likiweza kupigwa katika uwanja wa Kaitaba. Lakini nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, basi jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu popote pale kwenye chaneli yako pendwa ya Winner Media. Subscribe, like, comment na usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Twende zetu. Bana, kikosi ambacho amekiandaa kocha Miguel Gamondi anahakikisha kwamba anakwenda kupata ushindi katika mchezo huu muhimu kabisa, ambapo kocha Gamondi ameweka mfumo wa 4-2-3-1, yani akiwa na mabeki wanne pamoja na viungo watano, huku akitembea na mshambuliaji mmoja tu katika safu yake ya ushambuliaji. Diarra anasimama golini akiweza kuitafuta clean sheet yake ya kwanza kabisa katika msimamo ule wa clean sheet katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kumbukwe kuna watu ambao tayari bado wana clean sheet na wamepata clean sheet mbili kama golikipa Amos kutoka Pamba, wenyewe wamepata sare ya 0-0 mechi zote mbili, lango lao halijaguswa. Kuna mtu kama hapo anazungumzia Kamara kutoka Simba, mechi mbili kunyavu hajaokota mpira hata mmoja, unaona bana. Kwa hiyo DR naye anakwenda kuitafuta clean sheet yake ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia DR akiweza kuanza katika mchezo huo. Lakini beki namba 2 kama nilivyoweza kukuambia hapo awali kwamba Attohoula Yao Kouassi hatakuwepo katika mchezo huo. Mwalimu amepanga kuweza kumpatia nafasi Kibwana Shomari kuweza kuanza katika mchezo huu, kwani ana matumaini ya kwamba ubora wake ambao iko nao kwa sasa na nafasi ambayo yupo katika kikosi, akiamini ya kwamba kila mchezaji ambaye yupo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga anafaa kucheza katika kikosi hicho. Kwa hiyo atakwenda kushuhudia akiweza kuanza. Lakini beki namba 3 atakuwepo Chadrack Boka. Unafahamu umuhimu wake, moja kati ya mabeki ambao wanasifika kwa sasa kutokana na ubora ambao yuko nao. Chadrack Boka ni miongoni mwa mabeki ambao wamesajiliwa msimu huu, lakini ubora wake unaweza kusema alikuwa na Yanga toka msimu uliopita. Lakini beki namba 4 atakuwepo Dickson Job, the big brain defender, akisifika kuwa na moja kati ya mabeki ambao wanatumia akili nyingi sana sana kwenye kutengeneza, hapa nazungumzia ama kwenye kuanzisha mashambulizi, kwenye kukaba, tackling za kutosha kabisa. Lakini beki namba 5 katika mchezo huo atakuwepo Ibrahim Bacca. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambazo washambuliaji wa ligi kuu ya soka Tanzania bara huwa wanaifahamu shughuli yake. Ni moja kati ya beki ambaye kukupita ama kumpita wewe ni kazi ngumu kweli kweli, kutokana na namna ambavyo anakaba, anatumia nguvu kweli kweli, sio kinyonge kabisa. Lakini namba 6 anasimama Dr. Fundo wa Mpira. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Khalid Aucho, au unafahamu kabisa, moja kati ya namba 6 bora kweli kweli zinazopatikana katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Huwezi kuacha kumtaja Khalid Aucho kutokana na ubora wake. Anasimama katika dimba la kati akiweza kusaidia kupandisha mashambulizi na kuweza kuilinda safu ya ushambuliaji ya ulinzi ambayo ipo pale. Lakini wanazungumzia namba 7 atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli. Unafahamu shughuli yake. Mwalimu amesema ya kwamba leo hebu tuanze kwanza, huku akiweza kusema ya kwamba ubora wake ndio unampa nafasi Maxi Mpia Nzengeli kuweza kuonesha kile kitu ambacho yuko nacho katika kikosi cha klabu ya mabingwa wa soka la Tanzania. Lakini upande wa hapa nazungumzia namba 8, mwalimu ameweza kumpa Duke Abuya nafasi, Mkenya huyu akiweza kuingia katika kikosi cha klabu ya Young Africans, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa ambao yuko nao Duke Abuya katika kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo naye ameingia kwenye dirisha hili la usajili ambalo lilifunguliwa hapo mapema kabla ya ligi kuweza kuanza. Uliweza kushuhudia Duke Abuya akiweza kuingia kwenye kikosi na kuhitaji mara mbili kuweza kuwaaminisha mashabiki kwamba yeye ni mtu bora zaidi. Lakini pia wanazungumzia namba 9 anaendelea kusimama Prince Mpumelelo Dube. Mara tu baada ya kusajiliwa Yanga akasema ya kwamba akivaa jezi ya klabu hiyo basi atapambana kweli kweli. Ukiweza kushuhudia kila mechi akiweza kwenda kambani, kasoro mechi mbili tu ambazo walizocheza zote kuanzia pre-season mpaka kufikia mechi ya klabu bingwa barani Afrika, kila mechi ametupia kasoro mechi mbili tu ambao hakufunga, lakini alitoa assist. Unaona bana, huwezi kuacha kuzungumzia ubora ambao iko nao Dube kwa sasa. Lakini namba 10 yupo Stephane Aziz Ki, miongoni mwa wachezaji ambaye kwa sasa hivi katika ardhi ya Tanzania amejihakikishia kwamba ubora wake sio wa kusuasua ama sio ubora ule wa kuweza kusema kwamba labda leo anawaka kesho anapoa, yani ubora wake unazidi kuwa kila siku. Huku namba 11 anasimama pa Profesa wa boli, si mwingine bali ni Pacome Zouzoua. Unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kabisa. Ukiwa na Pacome unakuwa na uhakika kwamba shughuli lazima iwe ni chafu kweli kweli katika lango la mpinzani. Huyo ni Pacome Zouzoua katika first 11 ya kikosi cha klabu ya Yanga kinachoanza dhidi ya Kagera Sugar. Kikosi umekionaje? Unadhani ni wapi mwalimu angepaswa kuweza kupongeza zaidi? Maoni yako ni kwenye upande wa comment hapo, niachie umekionaje kikosi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii hapa ni Winner Media.